Mmoja. Nao si wengine ni wale ambao mnawafahamu ni Cheed pamoja na KILLY. Naomba tuwakaribishe hata kwa makofi kidogo. Tutawapa nafasi au watapata nafasi au ratiba itawapa nafasi ya kujiintroduce kwa majina kwa ufupi kwa dakika moja tu. Alafu then ratiba itaendelea. Karibu sana my brother. Tuanze na brother Kili, wasalimia Tanzania.
Mkono, inuka mkono. Inuka mkono.
Nikawasalimia Tanzania bro.
Simameni, simameni.
Pia na Cheed itafuata.
Nyosha mkono. Nyosha mkono. Yes. Shake hands.
Welcome to the family, bro.
Yeah, shake hands.
Habari za mchana, vijana wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania wote kiujumla. Naitwa Ali Kili Omari, kijulikana kama Kili. Nao naweza nikasema kwamba all the way from Konde Gang, Konde Music Worldwide. Nafurahi sana, nimefurahi sana, nipo kwenye familia mpya ambayo ina moyo na imeweza kuthamini vipaji vyetu. Hawajataka vipaji vyetu vife, vipotee. Wangeweza pia labda pengine kutukataa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawashukuru sana na tunawapenda pia kama wao walivyotupokea na kutupenda pia kama tuna yeah. So kikubwa ambacho napenda kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania kiujumla, muziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama wewe ambapo upo unafanya kazi labda let's say kwenye channel ya YouTube ama wapi, unategemea kupata pesa ama biashara yako iuze ili uweze kupata pesa, ndo ni kama muziki. Kwa hiyo sometimes kwenye biashara kuna challenges tofauti tofauti ambazo mfanya biashara unatakiwa ukabiliane nazo uweze kujua utazisolve vipi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo pengine yanakatisha moyo au yanakatisha tamaa kwenye biashara, lakini wewe ukiwa kama mfanya biashara unatakiwa upambane, ukaze moyo, mradi biashara yako iweze kusonga mbele as long as okay.
Yeah.
Nafikiri tutaongea mengi zaidi. Nimefurahi kuwaona, nashukuru sana. Labda nimkaribishe ndugu yangu hapa Rashid. Kikubwa bila kusahau,
Okay. Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rashid almaarufu kama Cheed. Mimi ni mwanafamilia mpya kabisa wa Konde Music Worldwide, na pia vile vile naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana na naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Kikweli kama alivyosema Kili kwamba kulikuwa kuna uwezekano wowote wa kusema kwamba Konde ana shit na vitu kama hivyo, lakini amekaa amefikiria kwamba yeye ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira ya chini kabisa, akasema kwa nini nisiinue vipaji vya vijana wenzangu. Kiukweli naweza kusema namshukuru sana Mungu, pia vile vile naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Na kitu cha kumalizia ni kwamba kiukweli watu wategemee vitu vikubwa na vizuri, kwa sababu Konde Music Worldwide kama inavyojulikana sasa hivi ni kitu ambacho, au niseme ni taasisi ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini na nchi nyingine kote duniani. Asante sana.
Sasa Mzambele unaweza kwenda.
Eti ndio unaweza kwenda.
Kiukweli mimi ni kazi yetu hapo ambapo kaka zangu ndugu zangu wameishia kwa kusema kwamba sisi si chochote si lolote, tunahitaji sana support yenu, na hata uzuri au vizuri tunavyovifanya visingeweza kuwa vizuri bila nyinyi kuvikazia, kuvipa support ya hali ya juu na kuendelea kutuchagua mara kwa mara, kuendelea kutuweka karibu na Tanzania, lakini pia Tanzania kutupokea na kutupa mapenzi ya dhati na kutufanya sisi tuonekane bora. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomkaribisha the first born wa Konde Music Worldwide. Maana bro, siko kupendeza hivyo suti afu usiongee chochote.
Kikweli hata mimi nitajisikia vibaya, my brother Ibra. So nimkaribishe brother azungumze mawili matatu, akaribishe ndugu zake, na kama ana lolote la kusema mbele yenu basi azungumze huku tukiwa tunamsubiria rasmi the father. Yes, Ibra, karibu sana brother.
Sasa hizi na imani mko poa, nimefurahi kuwaona. Nikiwa kama kijana mdogo, mtoto wa kwanza kabisa kwenye familia ya Konde Music Worldwide. Ninayo furaha ya kupata vijana wenzangu ambao naweza nikakaa nao nikajadili kitu, ukiachana na meneja mwanzo. So ni kitu kikubwa sana. Naishukuru sana management yangu kwa kuongeza wasanii wenzangu ambao naweza nikakaa nao nikajadili nao kitu. So niseme asanteni sana, sina mengi ya kuongea. Asante sana.
Kwa ujumla sisi tuko tano Konde Music Worldwide, lakini mwenzetu sio mkazi wa Tanzania, sio mzaliwa wa Tanzania, ni mzaliwa wa Nigeria, Skales, na tungetamani tuwepo naye hapa lakini kutokana na sababu ambazo kila mtu anajua what's going on in the world right now, kikweli ikashindikana, lakini so far natamani sana awepo face to face na waandishi wa habari hivi, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari na maana anazungumza na Watanzania wote kwa ujumla. So tutajaribu kujitahidi kadri iwezekanavyo ili tuhakikishe kwamba siku za karibuni basi Skales anafika hapa kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia tutampeleka redio zetu pendwa za sehemu tofauti tofauti, redio za Mtwara, tutampeleka Jembe FM Mwanza, tutampeleka redio tofauti tofauti, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari, anapozungumza na media, anazungumza na Watanzania. Ikiwezekana basi tumuombee hata kwa serikali apate Tanzania citizen kabisa, kwa sababu inawezekana na mapenzi ya dhati na Tanzania, lakini pia Tanzania inampenda. Na tumekuwa tukishuhudia nyimbo zake tofauti tofauti ambazo zimetoka zikifanya vizuri, ikiwemo Fire West, Oyoyo, Badman Love na nyingine nyingi tu. Ni mtu ambaye nimeanza kufanya naye kazi siku nyingi, tulianza kama rafiki, tukawa brothers, lakini mwisho siku tukawa partner na kufanya biashara hii ya pamoja, naye kujiunga rasmi katika Konde Music Worldwide. Kiukweli tutarajie kuona wasanii wengi Konde Music Worldwide kwa sababu tunaamini katika kushirikiana. Yaani kuwa na wasanii kuanzia tano na kuendelea sio kwamba wewe una uwezo wa kuafford ya wasanii. Tunaamini katika kusaidiana, tunaamini katika kuweka ndoto, tunaamini kwamba if you believe you can make it. Tunaamini katika mambo yote na tunaamini kabisa kwamba penye wengi pana Mungu. Siku mkilala na njaa basi Mwenyezi Mungu hajapangia mle. Siku mkipata basi atawapeni kingi mshibe. Na Mwenyezi Mungu anakupa kutokana na uwezo wako. Kwa mkiwa wengi na maana Mungu atatoa kingi. So tutarajie kuona wasanii wengi kama alivyozungumza ndugu zangu hapa kwamba Konde Music World ni sehemu ambayo awali tuzungumza Boss Jembe hapa kwamba ni sehemu ambayo kwa moja ama nyingine tunasaidiana, tunakuza vipaji, tunakuzana wenyewe kwa wenyewe ili kesho kesho kutokea mtu aweze kuzi achieve ndoto zake na kuisaidia familia yake ya kimaskini, kwa sababu kama unavyojua wengi wetu familia zetu ni za kimaskini. Niko naomba security ya Konde Music Worldwide wanne, basi father anashuka hapo chini, basi japokuwa ana security wake, basi naomba mkamuongezee nguvu, kwa sababu umati mzima wa waandishi wa habari wanamsubiri father. Kwa security wanne kutoka Konde Music Worldwide, chap chap, ili tuendelee na ratiba. Najua waandishi wa habari mna maswali na vingi mnataka kufahamu, lakini tungependekeza baada ya ratiba kuisha ndio tutaruhusu maswali na vitu vingine vyote. Kwa sasa hivi, so kwa wale ambao wamepata mialiko, basi unapokuja ukiwa umetinga suti yako, hakikisha pia umebeba nguo zako za wanahitaji swimming costume, wazungu wenyewe za kuogelea. Kwa hiyo yeah, kwa wale ambao wana mialiko, lakini wale ambao hawajapata mialiko watatazama ile tukio kupitia live TVE Tanzania, lakini tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kuhakikisha media zote zinafika pale na zinakuripotia matukio yote kutoka pale Konde Music Worldwide. Na kama unavyojua Konde Gang is for everybody. Tungewish, tungetamani kuwaalika watu wote ambao watusupport, hata wale ambao wako mbali ya Tanzania, mbali ya Dar es Salaam, mbali ya mikoa mingine. Tungependa kutamani kualika wawepo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu hatutaweza kufanya hivyo kutokana na eneo lenyewe, na inshallah kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu itafika wakati tutaweza kufanya sehemu ambayo kwa asilimia kubwa at least Sehemu ambayo itaweza ku accommodate watu kuanzia 30,000 na kuendelea. Na so far plan iliyokuwepo sasa hivi, kwa wale ambao watamiss kumuona Father, kuona performance ya Father na vijana wote smart kama unavyoona Konde Music Worldwide, tukutane basi tarehe 28 ya mwezi wa 11 pale Jamhuri, Uhuru Stadium. Uhuru Stadium Dar es Salaam. Na balaa linaenda kufanyika. Mpaka sasa hivi natafuta intro ya kuingia, naingiaje? Nihamishe bahari niingie nayo pale. Anyway, hiyo ni ajenda ya kwanza na tumejadiliana tukaona Faza tumfanye mtu wa mwisho. Lakini sambamba na hilo, ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha ndugu zetu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamejiunga katika familia hii ambayo kwa kweli inatia matumaini kutokana na support yenu wa Tanzania na mataifa mbalimbali ambayo mnatupa. Kikweli inatia moyo sana na kuona familia zidi kukua, na mwisho wa siku sisi ni familia za kimaskini, ili kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu za kimaskini. So wiki iliyopita tumeintroduce rasmi vijana wenzetu, maskini wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapambana kwa ajili ya familia zao. Wana vipaji. Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini pia hajajalia vipaji tu, amejalia na moyo wa kuamka na kuanza kuvihangaikia. Hata pale inapokaribia kukata tamaa, lakini amekuwa ni watu wa kuinuka na kuongeza jitihada. Kikweli mimi nawapongeza sana, na kama Konde Music Worldwide hatukuona kuna kama hakuna sababu ya kushindwa kuwakaribisha vijana wenzetu na kwa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele au kulisongesha gurudumu letu la muziki.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa Empirical Formulation of Exoneration of Implicate Methodization Infrastructure and Other Cells, which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia TOPLEVELTZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.